Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Tanzania, Red Cross, wilayani Kongwa limepanga kutekeleza mradi wa hedhi salama utakaowanufaisha wanafunzi wa kike zaidi ya 2000.
Kwa hiyo tunatoa elimu kwa vijana wenye umri wa miaka 10 hadi 20 wa kike na wa kiume, lakini pia tunawagusa na vijana wa kike na wa kiume ambao wako ndani ya shule wenye umri wa miaka 10 mpaka 17. Kwa hiyo tumepanga kuwafikia vijana sio chini ya 300. Lakini vijana hao ni lengo tu la mradi, lakini tukiwa tunatoa elimu tutawafikia zaidi ya hao. Nje ya shule tumepanga kuwafikia vijana 2200. 2000 wa kike, 200 wa kiume. Lakini katika elimu ambazo tunazitoa tutafika zaidi ya hapo.
Lengo ni kuwafikia wale wote ambao watu wote ndani ya nchi hii kwenye mikoa yote 31, bara na visiwani, kwenye swala zima la kupunguza shida au madhira yanayowakuta.
Hizi ni moja kati ya changamoto za mtoto wa kike katika safari yake ya kielimu. Tayari Red Cross wameonyesha mfano wa kuigwa na unaungwa mkono na serikali.
Jambo la msingi kubwa ni kuhakikisha kwamba miradi hii ambayo inapatikana inasimamiwa vizuri, kwa sababu lengo lile lililokusudiwa linafanyika na tija inaonekana kwa aliyetoa fedha na aliyewezesha, lakini tija inaonekana kwa walengwa na wale wanaofanya kazi pia wanafikia malengo, achievement ya kile ambacho wamekitarajia. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana. Lakini la pili pia ni ahidi tu ushirikiano kwamba mimi kama mkuu wa wilaya ya Kongwa, kwa niaba ya serikali ni kwamba nitahakikisha kwamba ninashirikiana nao vizuri, lakini pia kuendelea kama kuna changamoto, manake miradi inalenga kuwagusa Watanzania wa Kongwa na mwitikio wao ukiwa mzuri, manake tunafanikiwa kufanya miradi. Tunataka tufanye vizuri kwenye miradi hii ili Kongwa iendelee kuwa mfano wa miradi yote inayofanyika hapa nchini. Manake wakienda mahala pengine waseme kwa kweli Kongwa ni mfano hapa nchini na hata Afrika Mashariki yote, kwamba Kongwa wakipewa miradi wanafanya vizuri. Tukifanya vizuri miradi hii, manake tutaweza kuwafanya waweze kuendelea kuiona Kongwa ni sehemu sahihi ya kupeleka miradi, kwa sababu uhitaji wa watu bado ni mkubwa kwa mambo mbalimbali, na hata maeneo ambayo umejielekeza ni maeneo muhimu ambayo tungetamani tuone tija.
Ni mradi wa mwaka mmoja unaotarajiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 100 kwa ufadhili wa nchi ya Austria, na mbali na mambo mengine pia utasaidia kupunguza tatizo la utoro kwa watoto wa kike mashuleni. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.